Bora nimekuona kakaangu. Unajua kaka, hii familia inaenda kukushinda.
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu. Nina imani kwamba haya mambo yote yanayofanyiwa hapa yanakusikitisha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Mimi sio dhaifu kama wanavyodhani hao.
Kakaangu, unasema kwamba unafikiria, lakini kaa ukijua humu ndani umeoa wake wangapi?
Naamini kwamba wewe ni ndugu yangu na unaumia kwa yale ninayotendewa kwenye nyumba yangu. Na hata angelikuwa ni mtu mwingine ni lazima angesema hivyo. Ila naomba utambue kitu kimoja kwamba mimi ninajua cha kufanya.
Yaani natamani sana mama yangu angekuwa hapa akaona haya unayofanyiwa. Sidhani kama angefurahi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nina sababu kubwa.
Sababu gani kakaangu? Maana haya unayofanyiwa sio kwamba anakufanyia mama mkwe wako peke yake, hata mke wako haya yote anayajua.
Unasemaje?
Kumba hujui, mke wako na mama yake ni kitu hiki kimoja.
Oh. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikushukuru sana kwa kunisaidia. Inaonekana ni jinsi gani kweli tulinyonya titi moja mimi na wewe. Nataka nikutoe wasiwasi. Kama ningelikuwa dhaifu jinsi nilivyo hapa na ofisini kwangu ningekuwa hivyo, nadhani ningeshafukuzwa kazi. Siko kama unavyotegemea.
Yaani nakumbuka mama yangu, yaani angelikuwepo hapa, haya unayofanyiwa sijui kama angefurahi. Sidhani kabisa kakaangu.
Wakati upo, uwe na subira.
Lakini
Basi ngoja nikapumzike.
nasubiri hilo tendo utakalolifanya.